Hivi karibuni kuliibuka kundi la vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 22 likijihusisha na vitendo mbalimbali vya uhalifu katika mtaa wa Isamilo. Vitendo vya uhalifu ilikuwemo pamoja na kuvunja nyumba usiku na kuiba, lakini vile vile kuchoma baadhi ya nyumba ya makazi za wakazi wa hapo Isamilo. Kufuatia matukio hayo yaliyoripotiwa katika kituo cha polisi cha hapa Nyamagana, jeshi la polisi walifanya operesheni kubwa na maana kuweza kuwabaini vikundi hivyo vilivyohusika na uhalifu wa uporaji wa mikoba kina mama, uvunjaji wa nyumba pamoja na kuchoma nyumba za makazi katika baadhi ya wananchi wa eneo la Isamilo. Katika operesheni hiyo vijana wapatao 11 wenye umri huo kati ya miaka 15 hadi 22 walikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi hapa Nyamagana, na kisha baadaye tarehe 5 mwezi wa 6 walifikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya kuchoma nyumba moto. Nyumba zaidi ya 4 zilichomwa moto, na katika upelelezi wetu tulibaini kwamba wale viongozi wa mtaa huo, mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wa serikali za mtaa na wale makamanda wa sungusungu, wote nyumba zao ziliathirika kwa kuchomwa moto na kikundi hicho. Sasa kesi hii ilipelelezwa kwa haraka sana, na baada ya ushahidi kukusanywa ilibainika kwamba vijana hao ambao walikamatwa kufuatia kura za maoni wenyewe ndio walihusika na matukio hayo, na walikiri mbele ya polisi kwamba wao ndio walihusika na uchomaji nyumba moto kwa kushirikiana katika maeneo mbalimbali hapo katika mtaa wa Isamilo. Sasa baada ya kukiri mbele ya polisi, kama unavyofahamu maelezo ya kukiri huwa ni vielelezo mbele ya mahakama. Kwa hiyo juzi wakati polisi wanawasilisha usikilizwaji wa awali, miongoni mwa vielelezo ambao walivitaja ni maelezo ya kukiri kwa watuhumiwa hao kwamba wao walipojua na polisi walikiri na vitendo vya uhalifu aina mbalimbali ikiwemo kuchoma nyumba za mwenyekiti wa mtaa pamoja na wajumbe wa serikali ya mtaa kwa nia ya kwa discourage au kwa nia ya kuwadhoofisha katika jitihada zao za ulinzi wa sungusungu au ulinzi wa jadi, ili vijana wapate mwanya wa kufanya uhalifu. Sasa walipoona maelezo yao yatatolewa mahakamani kama kielelezo, walipinga mbele ya mahakama kwamba yasipokelewe, lakini hakimu aliwaeleza vijana hao kwamba hatua ya upingaji wa maelezo hayo haijafika. Sasa kwa kuwa shauri hili bado liko mahakamani, hatutazungumza sana, lakini miongoni mwa mambo ambayo yaliwasilishwa mbele ya mahakama kwamba yatatolewa kama vielelezo ilikuwa maelezo yao ya kukiri pamoja na madumu ya petroli ambayo yalitumika na yalipekuliwa kwenye nyumba zao na kupatikana, ambayo yalitumika katika uchomaji wa nyumba hizo. Kwa hiyo walipoambiwa wasubiri tarehe nyingine ambapo kesi imepangwa tena tarehe 30 mwezi wa 6, nafikiri labda ndo waliamua kukimbilia katika madirisha mengine, na kwenye baadhi ya vyombo vya habari mliona kwamba polisi waliwatesa wananchi au vijana 12.